Mratibu wa mpango wa chakula na lishe kutoka shirika la chakula duniani WFP ameitaka manispaa ya Kinondoni jijini Dar es Salaam kuhakikisha inaendelea kutoa elimu kuanzia ngazi ya kaya ili kukabiliana na changamoto ya lishe duni kwa watoto ambayo imesababishwa na udumavu wa watoto kutokuwa na afya njema ikiwemo ulemavu kadri wanavyokuwa. Hamisi Suleiman ameandaa taarifa ifuatayo.
Akizungumza katika kikao maalum cha lishe kilichokutana chini ya mkuu wa wilaya ya Kinondoni Godwin Gondwe pamoja na kamati ya lishe ya wilaya, amesema tatizo la lishe kuanzia kwa mama mjamzito hadi kwa mtoto limekuwa tatizo linalosababisha watoto wengi kuwa na tatizo la uelewa wa haraka wanapofundishwa.
Inafaa tukifanya kazi hii kwa pamoja, na hiyo ndio sababu kama shirika la mpango wa chakula duniani WFP tumeungana na wilaya ya Kinondoni ili kuwezesha kazi ifanyike ya kuwafunza wananchi katika kata ya jamii kwa mambo ya lishe.
Lishe ya mtoto ama afya bora ya mtoto kuanzia afya ya akili na mambo mengine yanaanzia kuanzia mimba inapotungwa na ile miaka 2 ya mwanzo, yani wanasema siku 1000. Na katika kutengeneza nchi yetu na kuiendeleza, tunataka tupate vijana ambao wanakuwa wako vizuri kimwili lakini pia kiakili, si ndio? Ambao wataweza kufanya maamuzi. Na hii inaanzia, yani inategemea na lishe, na inaanzia kuanzia mimba inatungwa mpaka mtoto anafikisha miaka 2 na pia anapozidi kukua.
Mkuu wa wilaya Kinondoni Godwin Gondwe amewataka wazazi katika wilaya hiyo kuhakikisha wanazingatia lishe kwa watoto ili kuondoa tatizo hilo, na kueleza kuwa asilimia 8 ya watoto waliozaliwa mwaka 21-22 wamezaliwa katika uzito mdogo, huku tatizo kubwa likibainika kuwa ni lishe kwa mama mjamzito.
Kwamba wazazi, baba na mama, wahudhurie kliniki mapema, yani ile umepata ujauzito ukijua hudhuria kliniki ili uweze kuipata hii elimu. Wataalamu wetu wapo, sio kwenda nyumba kwa nyumba kupitia watendaji wa kata, lakini ukifika kwenye vituo vya afya na zahanati watakupa kuelezea siku 1000 maana yake ni nini. Ni siku za muhimu sana. Utashangaa kutana na mtu kwenda daladala mkabishana muda mrefu, unasema bwana haelewi huyu. Yaani mwambia tu bana, mimi sogea kidogo hapa. Lakini mnabishana, nafasi ipo, anataka sogea kidogo tu hapa, hataki. Unasema huyu ni mtu wa namna gani? Kumbe ni siku 1000 hazikuangaliwa mapema.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Naam, taarifa ya Hamisi Suleiman inakamilisha upande wa habari za kitaifa, na sasa ni habari za
Let it go.